Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, tukiwa tupo katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea malengo katika mwezi huu, nayo ni kufikia daraja ya uchamungu. Ili kuweza kulifikia lengo hili, ni lazima mwanadamu aandae ratiba na utaratibu wa kutenda matendo mbalimbali ili mwisho wa siku afikie daraja ile ya uchamungu. Na wazuoni wanatuambia al-ahdafu min duni khitatin ahlamun wa umniyat, malengo bila kuwa na utaratibu na ratiba yatabakia malengo hayo kuwa ni ndoto na matarajio. Wallahu subhanahu wa ta'ala la yata'amal ma'na bil amani, laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, man ya'mal su'an yujza bih, si kwa matamanio yenu wala kwa matamanio ya watu waliopewa kitabu. Mwenye kufanya maovu atalipwa kupitia uovu huo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni lazima uandae utaratibu na ratiba ya kuweza kutekeleza ibada hizi. Andaa ratiba ya kutekeleza ibada ya kusoma Qur'an. Andaa ratiba ya kuamka usiku kwa ajili ya kuswali qiyamul layl. Andaa ratiba ya kutekeleza swala ya tarawih. Andaa muda wa kuwatembelea wagonjwa, majirani na ndugu. Vile vile uandae ratiba nyingine mbalimbali za kuweza kutekeleza ibada mbalimbali zilizopo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.